Naam, swadakta mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu kwa kuweza kujiunga nasi kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumamosi, na natumai siku yako inakwenda vyema. Hujambo na karibu ni kupashe taarifa ibuka kutoka humu nchini. Jina langu ni Fredrick Wambua, mfasiri kwenye lugha ya ishara leo hii atakuwa ni Priscilla Mwangi, lakini kwanza tupokee kwa njia ya ufupi. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua awasihi wabunge kutekeleza majukumu yao upesi jinsi walivyomtimua mamlakani.
Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bia bila ya kahawa, ipitishwe na usiku iwekwe kwa Kenya gazeti.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka awataka Wakenya kutomchagua Rais Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say ataiba, atafanyika namna gani. It will not happen because times have changed.
Wazee wa jamii ya Mlima Kenya wameunga mkono uapisho wa Kithure Kindiki wakimtaka kuwa mwaminifu kwa Rais Ruto.
Watu wote waridhike kwa sababu Kithure Kindiki ni mwana Kenya, hajatoka nchi jirani, ni mwana Kenya.
Na viongozi wa kidini wakashifu mauaji ya wanawake nchini wakizitaka asasi za kiusalama kukabiliana na wahusika wa mauaji hayo.
Sana kusikia kwamba kuna watu wengi wanatekwa nyara bila kujua, wanachukuliwa na wanapotea na baadaye wanapatikana wakiwa wamekufa.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa hizi kwa kina. Una fursa ya kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0782705705 ukitupata kwa njia safi, pia kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook at Undugu TV Kenya. Tuanze na taarifa ifuatayo. Naibu wa Rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua amesema kuwa hana shida yeyote na Rais Ruto, bali kwa kipindi cha miaka 3 iliyosalia ni vyema afanyie wananchi kazi. Rigathi pia akionekana kuwatupia mishale wabunge waliunga mkono kubanduliwa kwake, akiwarai kutekeleza majukumu yao kama walivyokosa usingizi ili kumtoa mamlakani. Aidha, wandani wake wamewarai wananchi kuwatumia viongozi wote waliunga mkono mswada ule. Ni mara ya kwanza kwa naibu rais aliyebanduliwa mamlakani Rigathi Gachagua kuonekana na pia kuzungumza kwa umma baada ya kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais na kuchukua nafasi yake. Rigathi akisema kuwa kwa kipindi cha miaka 3 iliyosalia basi Rais Ruto amepata nafasi murwa ya kuwafanyia wananchi kazi, huku akiwaambia wabunge kutekeleza kazi yao kama walivyomtimua mamlakani usiku kucha.
Hata rais hatuna shida na yeye. Sisi unajua tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka 3, zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bia bila ya kahawa, ipitishwe na usiku iwekwe kwa Kenya gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini? Si ya kunitoa ilikuwa haraka sana. Use the same speed and efficiency to pass the coffee bill.
Wandani wake na ambao ni viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wakionekana kushikilia msimamo wao kuwa Rigathi ndiye kiongozi wao, huku wakimrai kuanza maandalizi kabambe ya uchaguzi ujao kwa kuwatafuta viongozi wengine akiwemo Kalonzo Musyoka.
Na mimi naomba His Excellency Rigathi Gachagua na kuomba kwa heshima. Mimi najua ya kwamba wamekukandamiza. Mimi najua ya kwamba umeumia. Mimi najua ya kwamba sasa hivi ungetaka labda kuenda kidogo upumzike. Tunakuomba jamani, wewe ndiye baba yetu hapa Mlima Kenya, usiende kupumzika. Panga hawa watu wa Mlima Kenya. Tupange kama watoto wako. Mimi naomba watafute hao viongozi, kina Kalonzo Musyoka, kina Natembeya, kina Matiang'i, mahali ambapo walienda, na watu wengi tukuwe na marafiki.
Viongozi hao wakiwarai wananchi kutowasikiza wabunge na pia maseneta waliopiga kura ya kumtimua Rigathi mamlakani, huku wakionekana kama wasaliti Raila Umoja na pia kuunda chama chao likipigiwa upato.
Yaani wale watu ambao walikuwa wa kwanza kumdunga kisu Rigathi Gachagua, Walikuwa viongozi ambao tumechagua hapa Mount Kenya Region.
Hawa watu walituona usiku. Hawa watu hawatujui. Na ninawaambia huyu jamaa lazima tupeleke nyumbani, apende asi.
Naam, baadhi ya magavana wanataka gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga kufanywa kiongozi wa jamii ya Gikuyu huku shinikizo zikizidi kuhusu umoja wa eneo la Mlima Kenya. Mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi wamesema Mutahi yuko tayari kwa wadhi wa kitaifa, wakidokeza kuwa itakuwa vyema iwapo wataunganisha kaunti za eneo la magharibi mwa Mlima Kenya. Kulingana na magavana hao, kuondoka kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua hakupasi kuwa msingi wa kugawanya mashariki na magharibi mwa Mlima Kenya. Wakati huo, gavana Mutahi amemtaka Rais Ruto kutoa nafasi ya uwaziri kwa kaunti ya Nyeri baada ya Gachagua kuondolewa afisini. Na tukisonga mbele ni kwamba kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amewarai Wakenya kutomrudisha mamlakani Rais William Ruto kwa kutotimiza ahadi alizowapa Wakenya wakati wa kampeni, badala yake kuendelea kutoa ahadi zingine azisoweza kutimiza. Akizungumza akiwa eneo la Yatta, kaunti ya Machakos, Musyoka amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa na kazi na kuwa kiongozi wa serikali anafaa kuwa wa kwanza kurejeshwa nyumbani na uongozi wa taifa kukabidhiwa mtu anayeweza kuleta mabadiliko nchini.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ametoa wito kwa Wakenya kumwondoa Rais William Ruto uongozini katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027, akisema kuwa serikali ya Rais Ruto imefeli katika utendakazi na kama kiongozi wa serikali iliyoshindwa na kazi anafaa kuwa wa kwanza kuondolewa afisini.
A very good friend of mine called Duma Boko has won by a landslide in Botswana, making President Masisi one term. Now Masisi has even conceded as we speak. That is how democracy should now begin to work. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, ataiba, atafanyika namna gani. It will not happen because times have changed.
Kufa dereva, kufa makanga. Silisema hivyo? And ideally makanga ameenda. Si ndio? Makanga ameenda, dereva aende, ndio tuwe na nchi ambayo inahudumia Wakenya.
Kuhusu kuongezeka kwa visa vya mauaji nchini na haswa miongoni mwa wanawake, kiongozi huyo wa Wiper amesema kuwa ni sharti serikali iwajibike na kuwapa Wakenya majibu kuhusu mauaji hayo. Kalonzo wakati huo huo ameitaka serikali kuelezea mikakati yake katika kukomesha visa hivi ambavyo vinazidi kuripotiwa kila kukicha.
How can you be a member of the United Nations Human Rights Council and you have 100 and plus young Kenyans missing? Wengine wanawekwa kwa ndege, wanawachiliwa over National Park. I've heard a story like that. You are dropped off the plane, a young Kenyan, a Gen Z. Simu yako inafuatwa. Unapiga simu yangu, najua inafuatwa kila wakati. It is even wrong.
Kulingana na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti, swala la kucheleweshwa kwa mgao wa kaunti limeendelea kulemeza utendakazi wa kaunti mbalimbali nchini. Gavana huyo ameitaka hazina ya kitaifa kuharakisha usambazaji wa fedha za kaunti, akisema miradi mbalimbali ya maendeleo imekwama katika kaunti tofauti.
As Machakos, we are surviving on own source revenue. Ile pesa tunaokota ndio tunalipa wafanyikazi mshahara nayo, na tunalipa tu basic, ile basic, ile ingine hatulipi. Kwa hivyo maisha imekuwa ngumu. Kile ningewaambia national government, tafadhali wahakikishe pesa zimekuja huku mashinani ndio watu wawache kutaabika.
Viongozi hao wamezungumza hayo wakiwa eneo la Yatta, kaunti ya Machakos, Wakati wa hafla ya uzinduzi wa kitabu chake Askofu Titus Masika kwa jina One Acre Rule. Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, wazee wa jamii kutoka eneo la Mlima Kenya za Gikuyu, Embu na Meru wameunga mkono naibu Rais Profesa Kithure Kindiki wakimtaka kushirikiana na Rais Ruto katika kutekeleza ajenda ya serikali ya kitaifa. Wakizungumza katika maeneo tofauti ya eneo la Mlima Kenya, wazee wa baraza la wazee wa jamii ya Gikuyu maarufu kama Kiama na Njuri Ncheke ya jamii ya Wameru wamemtaka Kindiki kuwa mwaminifu kwa Rais Ruto na kumshukuru Rais kurejesha nafasi hiyo katika eneo la Mlima Kenya.
Watu wote waridhike kwa sababu Kithure Kindiki ni mwana Kenya, hajatoka nchi jirani, ni mwana Kenya na ako na haki kama mtu mwingine yoyote kukalia hiyo kiti, na tunajua utendaji kazi wake, tunamuelewa. Kwa hivyo sisi wote turidhike, tuache serikali ifanye kazi, na sisi tukiwa wazee wa Mount Kenya sana sana, tutamuombea, tutapeleka maombi kwa Mungu amsaidie, ampe uelevu, ampe uvumilivu ndio aweze kufanya kazi. Na
Kindiki ni kijana na ni mzee wa Njuri Ncheke. Kazi yake ni kuunganisha watu na ataunganisha Wameru na ataunganisha Kenya. Ile amani, Kindiki unaona ni mtu anazunguka Kenya nzima akiongea mambo ya amani, na tunaomba aendelee na amani hiyo katika Kenya hii.
Seneta wa kaunti ya Kakamega ameikosoa serikali ya kitaifa kwa utekelezaji duni wa mpango mpya wa afya ya jamii SHA, hali ambayo anasema imepelekea wakazi wengi kutokumbatia mpango huo. Wakati huo, Khalwale amezua hofu kutokana na ongezeko katika idadi ya kina mama wanaofariki katika kaunti ya Kakamega wanapojifungua, akisema vifo hivyo vilitokana na utepetevu kazini. Amezungumza alipofika katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega kutathmini kilichosababisha vifo vya kina mama wawili baada ya kujifungua kwa njia ya upasuaji. Hata hivyo, waziri wa afya kaunti ya Kakamega Daktari Bernard Wasonga amepinga madai ya seneta huyo akisema vifo hivyo vilitokana na matatizo baada ya upasuaji na wala si utepetevu wa madaktari.
I want to put it on record that the death of a mother is not accepted in the profession of medicine. Anybody can die, but maternal death, death during delivery, is not accepted by the medical profession. The doctors who did the surgery were not on duty today, but the ones who are there now have given me a brief, and we have the background of what took place. I have reported the matter to the Kenya Medical Practitioners and Dentist Board. Part of the mismanagement is a result of failure by the county, is it called County Health Board or what do they call it, you media people? There's a board in the county government that is responsible for health, led by somebody called Dr. Alira. So it is not functional.
We lost some two mothers in the hospital while they were delivering babies. One was due to a postpartum hemorrhage. That means hemorrhage after delivery, which was because of a big tear in the cervical area that could not be controlled by the conventional management on medication. And because of problems with the blood clotting, we lost that mother, not because of any form of negligence, because the consultant, obstetric and the gynecologist was present, and therefore the highest level of care.
Baadhi ya viongozi wa kidini wameitaka serikali kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika wa utekaji nyara na mauaji ya wanawake yanayoendelea kushuhudiwa nchini. Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa makanisa ya Kievangelisti Askofu David Dagana, Viongozi hao wameomba kuwepo na ushirikiano wa pamoja kati ya maafisa wa usalama katika kukabiliana na mauaji hayo na ambayo yameendelea kushuhudiwa kila kukicha. Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja alikuwa ametangaza kuwa visa 339 vya mauaji vilirekodiwa mwaka huu.
Sana kusikia kwamba kuna watu wengi wanatekwa nyara bila kujua, wanachukuliwa na wanapotea na baadaye wanapatikana wakiwa wamekufa. Kwa hivyo kama kanisa tunauliza serikali ya kwamba ichukue hiyo nafasi waweze kusimamisha haya mambo.
As a church, we stand for life, and we believe strongly that God gives life, and nobody, nobody, nobody has the power to take away the life that is God given. We therefore want to speak on defense of every human life in this country and ask the people who are charged with the responsibilities of protecting the lives of the Kenyan people to do their work properly and protect the Kenyans from the killers. We do believe that the government has got the right machinery and the full force of the law to track down those killers and to prevent that from happening, because prevention is even...
Na mpenzi mtazamaji, na hahitaji kuzamia kwa muda usiokuwa mrefu, ila kabla ya kufanya hivyo niruhusu nimtambue shabiki huyu. Anasema hai Undugu Pamoja, nikiwa na familia yangu. Taarifa zenu ni poa sana. Niko na Babu Kelvin, Babu Rapesh na Pastor Makau. Atubanduki hadi mwisho. Ni Agnes Mutua nikiwa maeneo ya Kwakavo. Asante sana Agnes Mutua. Mpenzi mtazamaji, na meza mate nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau ghorofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Familia ya marehemu Willis Ayieko aliyekuwa meneja wa kampuni ya Wells Fargo Imetaka serikali kwa ushirikiano na idara ya uchunguzi DCI kuimarisha juhudi za kuwatafuta washukiwa waliokatiza maisha ya Ayieko na kuhakikisha kuwa angalau familia yao inapata haki. Familia hiyo ina maswali chungu nzima kuhusu ni nani aliyetekeleza mauaji ya Willis na ni kwa nini.
You are such a wonderful people. You have stood with us all this time. I don't want to speak. I have cried to an extent that I will not cry anymore. Having been brought in a Christian family, we will accept. But we will still ask questions, but why? Why this innocent man? I said the government is good just because of two great men. My friend, the governor, James Orengo, camped in Nairobi for 2 days, Kiambu Road, insisting that he wanted to know who killed Willis. These things happening, they are not for nothing. Honorable Tandi was with him. These great men were in mortuary, sitting there the whole day, a place that you couldn't be. And I'm wondering why my brother would die such a cruel, cruel, sad, inhuman death.
SPF who are here will agree with me that there are many of us gentlemen, but Willis Ayieko was a fine gentleman.
Waandishi wa habari na mashirika ya kijamii nchini wameungana na wenzao ulimwenguni kuadhimisha siku ya kimataifa ya kumaliza ukatili na ukandamizaji dhidi ya wanahabari. Wanahabari hao wanaitaka serikali kulinda uhuru wa vyombo vya habari na kuweka mazingira salama kwa wanahabari kutekeleza majukumu yao. Katika matembezi yaliyoanzia eneo la Pembe za Ndovu mjini Mombasa, wanahabari hao wameelezea wasiwasi kuhusu vitisho na utekaji nyara wanayopitia nayo wakiwa kazini. Kundi hilo limeangazia maandamano ya kupinga serikali mnamo mwezi Juni ambapo waandishi wa habari walikabiliwa na ukatili wa maafisa wa polisi wakati wakikusanya taarifa kuhusu maandamano hayo.
Uwe na Umoja wa Mataifa ukaona kuna umuhimu wa kuwa na siku kama hii ambayo itashinikiza serikali na taasisi zote za kisheria kuhakikisha kuwa wote wale wanaohusika katika kutenda uhalifu au kuingilia kazi za wanahabari wanachukuliwa sheria. Na tukija hapa kwetu Kenya, tukizungumza tu hivi karibuni, wakati tukiwa na maandamano yale ya Gen Z, kulikuwa na waandishi wa habari zaidi ya 30 nchini ambao waliweza kuwa attacked ama waliweza kufanyiwa vitendo vya uhalifu, na hadi mpaka sasa hivi hakuna hatua yoyote ambayo tumeona imechukuliwa.
Sisi watetezi wa haki za kibinadamu wanatutetea sisi ambayo ni wanyonge. They are the voice of the voiceless. So we are saying to the government, let us ensure that tume protect journalists while in their line of duty, because it is their right to do the work that they are supposed to do.
Wananchi kuhusu kile ambacho kinafanyika katika jamii. Mbona tunajaribu kutumia mbinu zote, iwe kupitia mitandao, kuweza kunyamazisha wanahabari, wanakosea wapi? Na hatujaona ile nia kutoka kwa viongozi, ima ni wawe ni wa serikali, kutetea maslahi ya wanahabari.
The guys who are supposed to protect the freedom of the media, the access to information, when they become the perpetrators, then it becomes a big, big challenge for the media. Yes. And that's why the word is impunity. Guys who openly and blatantly violate the law, and you are unable to hold them to account because they are the gatekeepers in the gates of justice.
One of the complainants in the case is under serious pressure, intimidation and harassment from a police who want her to withdraw from the case. So that's what I was saying is that impunity sometimes goes beyond the attack.
Naam, na kutoka maeneo ya pwani ni kwamba shirika moja la kutetea haki za kibinadamu kutoka kaunti ya Mombasa imetaka idara ya ujasusi kutoa taarifa kuhusu utekaji nyara na mauaji ya kiholela yanayoendelea kushuhudiwa nchini. Kulingana na mkurugenzi wa shirika hilo Khelef Khalifa, shirika hilo limeandikia idara hiyo ya ujasusi waraka ukiipa siku 14 kutoa taarifa kamili kuhusu utekaji nyara na mauaji hayo. Taarifa Inayonuia kutumika kuwatafutia haki wote walioathirika.
Visa vya utekaji nyara na mauaji ya kiholela yanapoendelea kushuhudiwa nchini, shirika la kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Mombasa sasa linaitaka idara ya ujasusi nchini NIS kutoa taarifa kamili kuhusu utekaji nyara na mauaji husika ili kusaidia katika kuwatafutia haki walioathirika.
Muhuri and the people of Kenya request specific information gathered by the National Intelligence Service, NIS, concerning widespread and systemic cases of abduction, enforced disappearance, and extrajudicial killings during the Uhuru Kenyatta and William Ruto regimes. We believe the NIS holds crucial information that impacts the lives and rights of past, present, and future victims of these violations. We request this information be provided within 14 days.
Akizungumza katika mkutano na wanahabari katika kaunti hiyo, mwenyekiti wa shirika hilo alidokeza kuwa taarifa zinazohitajika ni pamoja na kufichua wanaohusika katika kutekeleza visa hivyo na wanaofadhili kifedha na magari yanayotumika katika utekaji nyara, na zaidi iwapo idara ya polisi nchini ina uhusiano wowote katika utekelezaji wa visa hivyo.
Who finances, provides firearms, masks, resources, and gangs of perpetrators? Who are the owners of the motley of vehicles used in the abductions? Where are the secret detention places, safe houses? Who provides and runs the secret detention facilities, homes? Who gives the orders whether the abductees are to be released or eliminated? Is NIS involved in the abductions? Is the National Police Service involved in the abductions?
Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Walid Kasim alitoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa wote wanaohusika katika mauaji na utekaji nyara nchini wamekamatwa na kuadhibiwa kulingana na sheria.
As per the official records by the Kenya National Commission on Human Rights, nothing has been done. Over 70 people have been abducted. Nothing has been done. When we go to the governance issues, all the ministries in the Republic of Kenya are exposed to rot. Nothing seems to work.
Mkurugenzi huyo pia alidokeza kuwa serikali inapaswa kuwajibika na kuhakikisha kuwa waathiriwa wanapata haki.
All we are asking for is accountability, responsibility, and action from those mandated and given the responsibility by the people of Kenya.
James Mwangi, Undugu TV.
Naam, kabla ya kuangazia taarifa ya michezo niruhusu niwatambue hawa. Huyu anasema ni Reverend Miriti Magambo, Undugu inatupatia habari kwa ufasaha kabisa. Hapa Nyeri tunawapata vizuri. Asante sana Reverend Miriti. Mwingine anasema Undugu TV, Mungu awabariki kwa taarifa nzuri sana. Anasema hivi, tuombee serikali yetu, Mungu aendelee kutekeleza ahadi za Wakenya. Anasema ni Samuel akiwa maeneo ya Kimana. Asante sana Bwana Samuel. Mwingine tukisonga mbele ni kwamba bodi ya usimamizi wa soka nchini FKF imeanza zoezi la kutambua vipaji vya soka mashinani kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. Lengo kuu ni kupata wachezaji bora watakaojumuishwa kwenye kikosi cha kitaifa kwa mashindano ya kufuzu katika michuano ya CECAFA na AFCON Uganda.